Uche, afu niko na watoto hapo watatu nyuma huko mwanangu wawili ambao ndio mmoja anasafiri, wale wengine nimekuja nao wapate experience ya kazi. Dogo kabisa una utambulisho wake na nini, kwanza nikatoa passport yake kwanza nikaonyesha, nikaona unaona hii chafu mpya kwanza, yani hii hapa hii, yani ndio kama sisi mwanangu dogo namtambulisha nini pale, nikachukua passport yake. Dogo tumemtengenezea passport yake bango bango, bandika bandua zile za kubandika picha. Sema dogo akawa yani wewe unakalia ile jina na nini na mwaka kuzaliwa, hata kama uko kwa afisa migration anakuuliza bwana unaitwa nani, sio unagwaya gwaya tena, sio kwa dogo ka experience zote tumempa nini, kamtambulisha dogo yani. Hata kipindi natambulisha nini timu yangu pale na nini, si unajua zile watu tunajua na wao kwa yule pale style yule, mtoto nuksi yule, sio nini, watu nao wanapanga ndonga zao. Sasa baridi yule pale, sisi tunatoka naye, unajua yeye tunatoka naye, baridi na tunatoka naye huko kwanza, tusimletee noma hapo. Wao wanatupangia ndonga, lakini mimi nikawa nishaona katika wale watu pale lazima kutakuwepo kuna wabaya wetu.
Kuna jambo pale
lazima tu kutakuwa kuna jambo. Kwa hiyo mimi pale nikawa najua kabisa inaweza ishiishe salama. Kama sio hapa hata huko tutakapoondoka au sisi kama tutawala pale, lakini tu noma tutakuwa, yani baadaye itakuja kuwepo noma tu. Alafu sasa ukizingatia mimi nishaingia hapa debeni, naweza nikakata wiki mbili au tatu mpaka nihakikishe dogo kasafiri, afu na mimi ndo nifanye mambo yangu kwanza mengine. Basi poa, tukachukua kwanza, nikamwambia mwanangu Doni hapa kwanza tugee dola 5,000 kwanza na mwanangu ili dogo nikampige shopping na nini kesho, afu then tushamaliza hapo. Baada ya shopping yote kisha na nini tunaenda kununua tiketi tu. Huyu dogo ikabidi akarukia Oliver Tambo Jobegi. Ndio kuna airport kubwa pale Oliver Tambo Johannesburg International Airport. Poa poa. Dogo ikabidi mwanangu sasa pale mwamba katoa dola 5,000 pale pale, mwana yeye hapa hii pocket money na mkabidhi styles na nini, ataenda kumwandaa kijana wangu na nini, tuko kwenye maandalizi ya safari na nini. Kwa hiyo sasa akawa anawaambia pale wale wote ambao wanaondai, sababu madoni si unajua kuna ile kuazima kazi kwa mtu fulani, niazime kilo moja bwana migo ni kwangu hamna kazi kule. Unajua zile. Sasa wewe unakuta una vilo kama 10 stock kwako. Unaona yule pale mwanangu tuko kwenye mitikasi moja nini. Kwa akamwambia wale wote wanayemdai kazi. Na kwa msijali wanangu na nini na chafu zangu hizi hapa zikiruka tu zikirudi, wewe tutamalizana nini, nitakulipa deni lako na nini. Kwa wale wanaomdai mdai yule bingwa akawaambia pale na nini, na isitoshe mtaangalia kukiwepo na nini naweza nikamtuma kiongozi wao nani akaenda, yani kama kutakuwa kuna anything yoyote happen imetokea, labda huyu kangoka au kazi kukamatwa au vipi.
Sasa mbona anatoa siri mbele za marafiki zake sasa hapo?
Ana madeni ndio anawaambia sasa wale wanaye. Umeona, anawaambia wale kwa sababu pale wamekuja wanaye wanaomdai, wengine mwingine anadai mfuko, mwingine anadai kilo 2 3. Kwa hiyo sasa madeni akawa yako mengi na kuna ile party aliyoiandaa na ndio akabeba na mimi na wanangu wanakuja na ndio nawasafirisha. Si unajua zile. Kwa hiyo kiasi kwamba wakawa kama wamemkalia ukooni kwa upande wake mwingine. Sasa ile party akaiandaa kama ya kuwahakikisha na kuwathibitishia yani kwamba chafu zangu hizi hapa zipo, yani zipo kikazi zaidi. Kwa hiyo walimuona labda vile yale madeni atashindwa kulipa au vipi, ndio akawa anawaambia pale sasa. Basi wanangu msijali nini, ndio ikawa mazingira yako hivyo. Basi poa poa, baridi kwa mwanangu wewe usijali, akirudi tu kidogo namaliza kazi yako na wewe hivyo na hivyo, kwa kila mtu akawa anamaliza pale, party inaendelea. Party tumeruka nyoka, tumeruka nyoka pale, tumeruka nyoka, kula kula mitungi pale, kula kula mitungi. Mimi nalewa, lakini mwanangu Uche naye yupo understand, naye ananichezesha mimi, si unajua zile dakika mbili mara huyu kapita, yani kila mmoja yupokea, si unajua zile baridi. Party ikawa pale imeisha na nini, bingwa akaingiza zake ndani, kanikabidhi 5,000. Akamwambia bwana mwanangu, wewe sisi kesho tukiamka tu hapa mapema tutatoka na dogo kwenda zetu kumfanyia shopping dogo janja. Poa poa. Asubuhi kumekucha mwanangu. Kumekucha pale kila mtu yuko hoi, wengine waliondoka usiku ule ule, wengine yeye walala pale pale. Si unajua bwana tuko self mjengoni na nini, kila kitu under control. Asubuhi sasa kumekucha, mimi nikawa nimeamka na nini, nikawa nimeamka na bebe mbili. Si unajua kuna room yangu. Nikaenda zangu nikaoga na nini, nimeweza kuoga, nikaenda customer. Unajua kwa madogo hapa tujiandae kwanza tuanze tu town kwanza tukafanye shopping. Poa poa. Zile bebe kwanza ikabidi niziache kwanza mule mule ndani kwanza, naambia naenda hivi narudi. Nikaziacha zimelala kwanza. Kwa mwanangu Uche tuanze tu hivi. Oya, yani nimelala lakini ndivyo kwa niko makini hata nilewe vipi, yani nikishajua tu niko mazingira fulani ya hatari, kiuaga na silewi sana kiasi kwamba eti nikapoteza na mpaka nahakikisha chuma yangu nimelala kwenye mto mpaka naamka. Unajua zile. Basi poa, nimeshuka pale tap kwa tumeingia kwenye gari maneno town kuna madogo. Tumeenda tumepiga piga shopping, piga piga shopping, piga piga shopping. Sasa tunarudi kwa kuna gari inatufuatilia mdogo mdogo. Si unajua zile. Ile gari mimi nikawa nimeisoma toka tulivyotoka pale. Tumeingia Shoprite, tumeingia Checkers, Nimeona kile kigari kimekuja kimepaki. Mimi nilivyoongoa nimeamsha pale, kile kigari kimekuja. Eh bwana, kila sehemu ambayo nitakayoenda kile kigari nakuwa nakiona. Alafu mimi Kiko nyuma, mara kimepaki pembeni na mimi nimepaki hapa, nikiamsha sometimes nakiona kinanipita hicho, kinakuja kinanipita, afu kiko tinted.
Na kipo nyuma.
Si unajua zile. Mara kimenipita, mara hivi, lakini nikaanza kukisuspect kile kigari. Au huyo nao nani? Mbona pale Checkers tulivyoshuka kilikuwepo. Tukachoka Checkers tukaenda Pick and Pay kilikuwepo. Tumeenda kule Sea Point kiko nyuma. Mimi nikawa sijakielewa. Nikamwambia Uche, hichi kigari hichi kuna something wrong mwana. Hebu kiangalie hichi. Nikamwambia, akaniuliza kwa nini? Nikamwambia kuna masehemu kama tatu tulizoshuka wote tukaenda kufanya shopping na madogo.
Kipo.
Kipo. Kifuatilie hichi kigari kiangalie. Umeona bwana? Poa poa. Kwa mimi nikawa nishamshtua mwanangu Uche, japokuwa anaendesha lakini mimi nakuwa naendesha sometimes napunguza mwendo na nakuwa nakichezeshea. Kinaweza kikatangulia mbele afu tukakuta kimepaki tu pembeni, afu tukishapita mimi mara kimeamsha na chenyewe, si unajua zile. Yaani kama mtu fulani ambaye ana watu wake anawafuatilia. Nikaona okay, twendeni. Kaenda mwanangu mdogo tukarudi mpaka pale kwa tajiri. Kaambia mwanangu Bingo, namwambia sasa yule mpopo. Tumfanyie mazingira hapa dogo aende, afu mimi mwenyewe hapa mimi hapa sitakuja kukaa hapa. Yaani ujio wangu itabidi mimi nisifikie hapa kwa sababu kuna yote itakuja kutokea afu baadaye itakuja kuwa noma sana hapa endapo hapa kwako itakapokuja kutokea maiti. Basi tukatupane huko huko juu kwa juu. Poa poa basi baridi baridi. Fanya mpango dogo kamkatie tiketi nini dogo ajishenge au ikiwezekana nini mimi nikamrushe kabisa Jozi. Ah basi poa, haina noma, ngoja kwanza niwasiliane na watu wangu waliokuwa Jozi. Unajua zile. Kweli bingwa akafanya fanya mawasiliano na watu Jobegi kule nini, kamtumia passport number na nini kila kitu, wewe bwana tukatie tiketi hapo hata siku hizi mbili tatu dogo aruke. Poa poa mwanangu, baridi. Kwa hiyo sasa mimi nikawa nipo ndani lakini na hofu, nikawa nje tena sitakutoka kuna misele, si unajua zile na mashaka. Kwa kile gari nikawa nishakikalili, nimekausha, nimelala siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu tukawa tumetoka nini, dogo kaambia bwana basi poa, haina noma, mlete dogo atasafiri hapa saa 4 usiku hapa hapa Ulivatambo baridi, kwa nyenyewe fanyeni mpango mje naye huko. Poa poa. Mazingira yote sasa ndio tunatoka sasa, mimi Doni muona bwana na mwanangu Uche na dogo tunampeleka kusafiri, wale wengine madogo tukawacha pale pale wapate experience kidogo ya kazi. Kwa tukawa watu watatu, mimi na Uche na dogo Janja na bosi, tunaenda zetu Jozi kumrusha dogo kusafiri. Kweli mwanangu tukawa tumetoka. Oya tumetoka tu tupo kwenye freeway tu N3, N namba 3. Baba za kule zina N1, N2, N3, N4, N5 mpaka N12, zile road kubwa zani za kwenda mikoani yani.
2 and 3.
Kwa tunatoka Durban Natali tunaenda zetu Johannesburg. Niko N namba 3 sasa hapo inaitafuta zangu Jozi, si unajua zile. Mdogo mdogo niko kwenye chuma ile ile range la bingwa yule, si unajua zile kile kigofu zangu 5 yuko mwanangu Uche peke yake. Hamadi mwanangu kile kidude nikakiona tena. Kile kile kigari kile. Nikampigia simu Uche mwanangu kwenye gari ndogo. Nikamwambia mwanangu Uche, umekiona kile kigari? Akamwambia bwana yani mimi mwenyewe hapa ndio niko nakutafuta nikupigie. Kimenipita hapo kimetangulia mbele. Nikamwambia sisi twende mbele tutakutana nacho, na kama utabisha angalia mpaka tutakapofika Jozi. Afu tuende nacho hadi kule kule matentini, afu uangalie mpaka kishafika kule siku hiyo sisi tunaenda kuleta nacho noma. Kumbe kwenye kile kigari kuna machizi yule chafu na machizi wake washapanga, si unajua zile, kwa sababu sisi tulipoteaga pale Sauzi muda kwao, tukawa tumepotea tuna baada ya misala yetu. Kwa baada ya ile siku ile kuonekana kwenye party pale, watu wakafanya fanya mawasiliano na yule chafu yupo, yule TYRESE yupo, kwa wakashafanya misheni zao, wanatutafuta simu, wanatutafuta sisi, yani watudondoshe.
Za simu.
Si unajua zile. Sisi hatuna hilo hali kwa sasa ile chafu gari tunaenda nao mdogo mdogo, kumbe mwanangu inakuja na yenyewe inakuja za Kojobegi, nao washajipanga wanatafuta sisi. Kweli mzee tumeenda mwanangu, tukaingia zetu mpaka Park Station pale ndani ya Johannesburg. Fika pale nini, bibi akataka kununua zake soda nini ile, unajua kiu kiu, kaka akasema bana weka chuma pembeni tuagizie kwanza vinywaji nini. Kwa hiyo tukaweka chuma pembeni, tuko Park Station hapo juu kuna bridge kidogo, ile town tunaiona kama hivi hapo chini, huku kuna maduka maduka, town ile ipo chini, ukitaka kuzunguka kuna daraja unazunguka unaizungusha gari afu unaingiza chini ili uende kutokea pale chini. Kwa hiyo mwanangu huko si ndani huko watu nini, tufanye shopping hapa hapa, shuka wewe nenda, afu bye. Hamadi kile kigari kikapita afu kaenda kikapaki mbele. Kupaki pale mbele akashuka mtoto mmoja wa Kikaladi. Muona yule mtoto wa Kaladi alivyoshuka tu nikaona hapa hatari kabisa straight, kwa sababu watoto wengi wa Kaladi ndio watu mpaka wamemuua mwanangu Damasi. Unajua ni watoto ambao wanatumiwa Sana katika mambo ya kuwatupa tupa watu, si unajua zile.
Mm.
Kashuka kijago kimoja cha kikaradi, si unajua zile kibrazameni nini, kimeshuka kuifaa, kimeingia na chenyewe kununua ile kikaingia. Kaambia oya mwanangu, yule mtoto yule sio mtu mzuri yule. Namwambia sasa mwanangu Uchi, yule mtoto umeona alioshuka kwenye ile gari sio mtu mzuri yule, kama hivi twende hapa, tukitoka break ya kwanza tunaenda zetu kule kule matentini, telefontini kule, tunaenda kule kule, afu kama unabisha mwenyewe utaona dogo lazima wale pale waje kule.
Mm. Mm.
Kweli kweli. Safari katoka pale, tumenunua nunua vinywaji yetu au mdogo mdogo mpaka kule, tunasubiri saa 4 usiku, dogo anaenda kuruka.
Kuruka.
Afika hadi mwanangu matentini Hamadi nusu dakika kama 15 20. Oya, kile kigari kimekuja hadi pale, akashuka yule dogo, akajifanya kaingia pale matentini, anaulizia madawa, si unajua zile sasa pale matentini pale ni wabongo tupo, wewe unauza madrugs, mabangi, manini. Dogo kashuka akawa anataka skanka, akawa anataka na tiki. Alivyotoka pale, mimi ikabidi nimwambie Uche, nikamwambia nenda kaulizie pale yule dogo kashuka hapa alikuja kuulizia nini? Kweli Uche akawa kazunguka nyuma kwa nyuma, nyuma kwa nyuma, akaenda pale kumuulizia jambo, oya, yule mtoto alikuja hapa wa kikaradi yule aliyoshuka kwenye kile kigari kaja kuulizia nini? Ah, yule mtoto anataka madawa tu ya kiasi gani? Ah, alikuwa anataka tiki kama ya buku ya randi 1000 na Krista. Ah, ndio haya madawa, kaja kuulizia madawa basi kwa. Mimi nimwambia bwana madawa niliokuwa nayo ya 500 tu, ndio ameenda kwanza, ile akasema atarudi. Ah, kwa kaenda kudiscuss kwanza atarudi. Basi kwa dogo akawa kaenda kwenye gari kule. Kumbe alivyoenda kwa kwenye gari kule na sisi kaja kuchezesha, kumbe hawa bwana na wabongo wanapokaa hapa na nini. Afu na wao wanawasiliana na wale aliowatuma. Ah, saizi wako Jobegi, saizi wako hapa, kwa wao wanaenda wanawasiliana. Kama basi kwa yule sio mtu mzuri mwanangu, kama unabisha sikilizia milio. Mimi nikawa sasa nimejiandaa, nipo zangu ndani kwa mwanangu mdogo janja mmoja anaitwa Silva. Yule ananileteaga mesadoni.
Mm.
Waga namwagiziaga mesadoni, ndogo anaenda ananiletea. Tukawa tupo sasa kwenye tenti lake tumechili. Oya, tumekaa tunapiga piga story huku tunavuta vuta muda na nini, niko na mwanangu Mpopo na mwanangu Uche bosi na Uche na dogo janja. Tunapiga piga story na nini. Oya, yule mtoto mwanangu kaja. Yule yule wa kikaradi yule.
Mm.
Unajua zile.
Mm.
Alivyokuja mwanangu. Sasa kuna ile tenti ukifunua kidogo hivi sasa unajua wewe nje unaona ndani kule, wa nje wewe hakuoni kama ukifunua kwenye pembe kule. Ila wewe unamuona, unaona kabisa kule nje kuna mtu anakuja.
Mm.
Simu ndani tukawa tumebunda, afu tumetulia, ni kila mmoja akawa kajipigia, akamwambia yule mtoto anakuja, afu uje anakuja huku sijui. Kumbe mtoto mwanangu kaja, afu kashajikoki, si unajua zile, kashaona si tenti tu iloingia, kashajua yule TYRESE na nini na mwanae wanakaa mule, basi kwa yule mtoto akawa kaja mule, kaja yani kaja kuanzisha noma mule, afu kaja na bomba unajua zile.
Moja kwa moja ni. Mm.
Sasa mimi nikawa nimechungulia kwa nje naona mtoto kama anakuja, nikawa nichecheza, nikamwambia wewe Uche, yule mtoto anakuja yule mwanangu, weka vipi jipigilia hapo, mgea kaingia chini ya uvungu kimya, si unajua zile. Kwa yule mtoto kaingia, mimi niko chini ya uvungu. Kaingia yule bosi wa kipopo akawakatulia naye kajificha. Kuna sehemu moja kuna tunawekaga madumu afu kuna pazia, kila mtu akajificha, dogo akaingia mpaka mule ndani. Alivyoingia mpaka mule ndani, namuona kabisa mimi nimejipigia, namuona yule dogo anatoa kwaju, akaingia kwenye ile tent tumegawa kama vyumba vyumba hivi. Kaingia chumba cha kwanza, kafunua, kaangalia, kaingia chumba cha pili, yani kama mtu vile anamtafuta, afu bomba kashaitoa mkononi. Si unajua zile. Sisi tumejificha mule mule kinyamsisi. 10 10 jioni hiyo, si unajua zile. 10 10 jioni tu.
Mm.
Dogo kaingia chumba cha kwanza, chumba cha pili. Sasa si bomba kaishika hivi. Mimi namuona, nikamwambia yani tunaonana mimi na Uche kule namuona alipojificha na mimi namuona. Naambia anakwaju kalitoa, yani nampa ishara, namuelekeza mwanangu. Basi yeye Uche kule ikabidi atoe ukapi ule, ukapi wake. Akautoa ule ukapi. Dogo alivyotoka akaingia kile chumba cha kwanza, kaangalia akakuta hamna mtu.
Mm.
Akatoka, akaingia kwenye tenti la pili. Hilo ile tenti ni kubwa ila ndani ina vyumba. Akaingia chumba cha pili, hamna mtu.
Mm.
Ile anaingia chumba cha tatu, yule mwanangu Uche akatoka, yani ile anatoka anataka aingie chumba kingine. Oa, dogo Uche mwanangu kaenda kampiga ukapi huko.
Kwa shingo.
Yani ile yes yuko hivi, yeye anaingia hivi, kashangaa tu ule ukapi huu wa shingo mwanangu. Ya, alipompiga ule ukapi wa shingo, yule mtoto yani unajua zile ile bomba ikaenda chini.
Mm.
Afu mimi nikatoka. Nilipotoka nikamwambia my friend, who send you to come to kill us? Unajua mtu akipigwa ukapi hapa mwanangu tena sio poa, ukapi wa kizuru utoki mwanangu wala utoboi, yani hata maji uombi.
Mm.
Oh bwana, mimi nimetumwa. Dogo anaanza kuelezea.
Mm.
Bwana sisi yule mtoto Brown, yule mboi wenu.
Kanituma, unajua zile wenu wewe kanituma bwana, mazingira 1 2 3 4, sasa tatu tumetoka na wewe mbali sana, toka debeni tunafuatia sema timing tu tukawa tumekosa.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, sema nilipokuja huku tumebidi tuje mpaka nini huku ndio nilikuwa nimekuja humu nije kumaliza. Sema samani huku bomba ipo chini, si unajua zile.